Haya, anakuuliza bibi wako akae wapi? Mjibu. Akae wapi?
Bi harusi mtarajiwa, siwezi kupiga kelele ovyo, najua make nina somo. Kwa hiyo mimi sio, mimi ni mwali kama mwali. Kwa hiyo atatakiwa uongeaji wangu kidogo uwe taratibu.
Utakuwa taratibu. Sasa mumeo akuuliza mumeo akae wapi?
Kushoto au kulia, chague.
Sometime nikiongeaga sana sikiaga kuchoka man, shebele shebele. Hey baby, naomba ukae hapo man, mimi nikae hapa.
Sasa mwekee vizuri kabisa. Unajua you have to prepare.
Okay? Hey, come man.
Pasafishe vizuri. Oh mama.
Shebele shebele man. Hey. Oh my God.
Umehakikisha usalama upo, umezingatiwa asije?
Ngoja kwanza niketi.
Sawa, sawa. Sasa hii mic hii ya bibi harusi mtarajiwa.
Bibi harusi?
Hii ya bibi harusi mtarajiwa.
Okay, hey.
Wewe ya kwako tayari ipo hapa. Sasa bibi harusi mtarajiwa, hii mic yako hii hapa. Sasa kwani si unabidi umfungue sasa aonekane vizuri.
Nimfungue?
Unabidi yani umfunue hii nanili.
Hey kabebe, nikufungue?
Katoa ruhusa ya kufunguliwa. Jamani, zoezi la ufunguzi linaendelea hivi sasa.
Hey mwandishi wa habari, piga makelele man. Shebele shebele man. Kabebe man. Shebele shebele man. Hey bebe.
Oya. SUZIBALE, kuna mtu anaweza kawa anaangalia kwenye mitandao ya kijamii anahisi kwamba these people are kidding, au kuna kitu tu wanatengeneza na nini, alafu baadaye kita wamhakikishie kwamba this ni kitu real.
Jambo lipo, jambo liko na tunalo na tutatamba nalo.
Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yako official tayari.
Habari ya mjini ndio hiyo. Habari ya mjini ndio hiyo. We kuweza.
Wewe huogopi?
We kuweza, mimi kushindwa.
Mimi kuweza.
We utaki mimi kuolewa na huyu.
Mimi nataka. Mimi nakuwa kama mshenga kabisa.
Sasa pambe tu.
Karibuni sana.
Asante.
Brother Man wa dunia.
Yes man.
Shega.
Unyama sana.
Kama kaa.
Shebele shebele.
Mimi nataka nifahamu nani alitengeneza green light, alitoa green light kwa mwenzie kuonyesha kwamba, au labda alimtongoza mwenzake. Nani alimwanza mwenzake? Au nani alionyesha sign ya?
Baby niseme.
Manake umeulizwa inabidi useme. Sasa nitapokuambia mimi useme ndio kama nimekufundisha.
Of course mwanaume.
Oh yeah.
Yes, ndo naanza. Mimi ndo nilimpiga makolas, mavoice, nikamwambia shebele shebele, akanikubalia, afu safi tu.
Lakini kwa mtu mwingine anaweza kaona kwamba baada ya SUZIBALE kwenda mjini, wao ndo katumia mwenye huo kwamba na mimi niteleze na hicho kina nini, kwa sababu SUZIBALE ana jina mjini. Of course wewe una jina lako, lakini SUZIBALE tayari yupo kwenye upepo ambao yani ukimtaja, ukimgusa kwa aina yoyote, na wewe unaenda mjini. Mahusiano yako, hisia zako kwake ni real au ni zile kwa sababu okay SUZIBALE yuko mjini na mimi niende naye?
Yeah, Mr. Mtangazaji hapo nataka niongezee kidogo.
Naitwa Modo.
Modo, nataka niongezee kidogo hapo.
Yeah.
Bwana wa watu, kiuhalisia unajua ni historia kidogo. Mimi nimeanza kufanya kazi na SUZIBALE, umeshanielewa eh? Lakini ni mtu ambaye kama ukinifuatilia ninapenda sana kuibua vipaji au watu ambao wanafanya vizuri hata mitandaoni na waleta watu ulimwengu wafahamu, si ndio? Kwa hiyo mimi nilikuwa namwangalia Brother Man wa Dunia, napenda zile freestyle zake, nini utembeaji wake, umeona? So kitu ambacho kilichokuwa kimejificha, hawa watu wawili wanajuana kabla.
Okay?
Umeshanielewa? Sasa ikafika muda mimi nikamtafuta huyu Brother Man wa Dunia, like mwanangu, napenda sana swaga zako, naomba tutengeneze content.
Uwe na huyu.
Content, it wasn't like kama ndio tufanye kazi, no. Ilikuwa kwamba ni content tu kama vile ninavyofanya na kina Mr. Mwanya, kina Navi, Chenjeu, wote wadogo zangu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikaona it's okay, nataka nifanye kitu na huyu. Lakini kitu kikaja cha kunishangaza, like mbona wamekuwa wana ukaribu sana.
Chemistry imekuwa kubwa sana.
Yaani siku ya kwanza tu, ushanielewa? Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, SUZIBALE akanishauri, si unajua ushauri wa hapa na pale, like unajua vipi tufanye kazi na huyu jamaa, naona kama tuna fit kwenye hii content iko vizuri. Nilikuwa sielewi yani. Lakini siku zikienda SUZIBALE I feel comfortable kabisa akiwa huyu jamaa hayupo.
Kuna
Umeona? Kwa hiyo mimi nikaja nikamuuliza mwanaume mwenzangu kiume kabisa, bwana mwanangu vipi? Mbona sielewi hiki kitu? Kwa hiyo akaniweka wazi, mimi nikasema fresh bwana, kuliko kuwakosa wote kwa wakati, basi fresh.
Yeah. Kwa hiyo ina maana mwanzoni Brother Man alikugusia kuhusiana na hisia zake kwa SUZIBALE
Yaani walikuwa kwenye mahusiano wa watu kabla.
kabla wewe hujajua.
Kwa hiyo umekutana nayo tu kama surprise.
Kwa hiyo yani inamaanisha kwamba huyu jamaa atembelei nyota ya, yani ni kwamba wanapendana long time.
Atembelee. Si umesema lakini walikutana kwenye seti, mlikutana kwenye content.
No.
Yani ni vipi? Mimi nilikuwa namfuatilia huyu. Mimi.
Ngoja ajitetee, jitetee.
Okay, yani kabla sijaanza kuwa kwenye management nilikuwa nafahamiana sana na SUZIBALE muda mrefu, au sio bana eh? Kwa hiyo kama alivyosema manager, kuna siku akawa anapenda kile ninachokifanya, aka appreciate, akanicheck, akaniita siku moja akaniambia bana njoo tufanye content. Nikamwambia haina noma. Kwa hiyo nikaibuka pale tukatengeneza content mbili tatu. So baada ya pale mimi na yeye tayari tulikuwa kwenye mahusiano.
Okay.
Sasa nadhani kuna ishara ambazo alikuwa anaziona kwa mwenzangu kipindi nikiwa sipo kwa wakati ule. Ndio kitu anachokimaanisha. So unajua mapenzi huwa hayajifichi.
Yeah. Of course.
Yes.